Yote mbele ya Mungu. Hii sina nguvu ya kusema neno. Sasa kwa hii wewe kidogo tu nisaidie na nguvu yako kusema neno, Mungu ataweza kusikia.
Ni sawa. Okay. Baba, katika jina la Kristo, tazama ni wakati mwingine Baba, tunatoka ni kwa ajili ya mishoni hii. Na Mwenyezi Mungu Baba, tuko na Ndolo, lakini tunatoka ni kwa ajili ya kuenda Baba kufanya 1 2 3. Kuna mambo yako mbele yetu tunafaa kwenda kuyafanya. Kwa hivyo tunaomba ukaweze kutuzingira, kusimama nasi mbele, tutangulie, tuweze kufanya mambo yawe rahisi Baba. Asante kwa ajili unatosha. Acha tuombe sala la Bwana. Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Tupe riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na wanaotukosea. Tusitie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amen. Yeah. So twende tukiwa pamoja na
Chukua hii gani tupe, chukua tupe huko. Dola chukua, nimemshika man. Dola wananichunga. Dola harakisha, chukua gani. Dola chukua gani tupa. Hey, tupa tu. Tutapata nyinyi wewe.
Yes, hello guys. It's very late at night. Saa hii ndio naelekea nyumbani na shughuli zilipamba sana, lakini on our way tukiwa na ule dangadanga mazuri. Baada ya kujadiliana hatutaenda zile mission za kurescue Senior Dave. Kwa tuko na mawasiliano, tulionelea ni vyema badala ya hiyo siku ipotelee hivyo, tuweze kugeuza mission yetu twende tukarescue yule mama alikuwa ameweza kufichwa na Stella. Nao kwa njia yetu tukienda pale tuko naenda Sijui kuliendaje, ni kama ule ofisa ni kama alikuwa anatafutana na sisi. Sijui aliweza kuwatch kwa video ama ni comments, anaweza kusoma soma hapo, anaona ni kama anatajatajwa kila pahali tukiwa na Mazuri ati twende tukasaidie zile urescue ule jamaa wetu. Sasa vile niliweza kutoka pale nilikuwa nagojea Mazuri na tukaweza kupanda tuktuk na kuelekea, mambo ilichacha, manake pale kwa njia aliweza kutoka pande ya nyuma tukielekea tukiwa kwa njia fulani pahali, na kukakuwa na vita kidogo tu ya dakika 2 tukijaribu kujisaidia tuweze kukimbia. Hukuwa na vita kubwa, although ilikuwa ni mbishano wa hadi ikawa tunabishana, na nikafaulu kuchukua hiyo bunduki yake na nikatupa kwa kichaka. Ikiwa kama njia ya kujisaidia kitambo waendee hiyo bunduki, na sisi tulikuwa tumepata nafasi ya kukimbia. Nao amekuwa tatizo kidogo cause I was not expecting this, cause hatukuwa tunaenda mission yake sisi, tulikuwa tunaenda mission ya kurescue ule mama ambaye Stella ameficha. Na pali tulienda tena after kukimbia, aliweza kuja na akatupata pale tulikuwa tumekaa, although niliumia mguu kidogo. Alitupata nikifunga mguu bandage kwa sababu ile goti yangu ni kama inakuanga na shida. Sijui mission ya huyu mtu itakuwaje juu inaonekana ni kama kutatengwa jambo lake la kando kushughulikiwa, cause anaonekana ni kama atahangaisha. Cause sikuwa na expect anaweza kuwa na ni hunt, but nimeona mambo inaweza kuwa serious. Although ni kama nilikuwa nakasikizia wakati nilikuwa naongea na Mazuri pale mwanzo mwanzo, na mambo ikatacha sana cause ni pale ilifika mpaka nikaita Tom, na vile Tom alifika hapo, alikuja hapo ikaona kama Tom hana cheo kubwa kushinda huyu ofisa. Baada ya kuchunguza ndio nikuja kusikia yeye ndiye ule wa nini wa hizo mission, wa ule mwenye alikuwa amehusika na hizo kidnapping, na tukaweza kujitoa pale tukamwacha na Tom. Sijui Tom aliongea namna gani, lakini after nimepigia Tom simu aliniambia sasa yeye lazima ahusishwe na kifungo, ambapo sijui yao uwanga inaendelea namna gani, but we are waiting. But if at all ataendelea na kunifuata, my guys, sidhani mambo inaweza kuwa soft vile, cause siwezi kuwa nikikaa mitaani mimi na wasiwasi. Nao nimechelewa huko na mvua bado ikanifungia, nimenyeshewa sana. Niangalia hapa nakaa maji maji kila pahali. Ndio saa hii naelekea nyumbani, na I think nitaweza kuwekea ama kuuploadia. Kuna ka video kidogo tu hapo ambapo utaweza kuwatch vile kuliendelea, na I think mtaendelea na kutuombea na kutusupport. That is why nilikuwa nasikia nikiambia watu kama ningeweza kwenda zile mission za Senior Dave ni very costly na ni pahali tunahitaji ushujaa, na kando ya hiyo ni pahali unaweza poteza uhai, pahali unaweza toka kuwa kiwete. Manake kama ule jamaa angemanage kushika ile gani yake haraka na aweze kufanya vile alikuwa anatarajia kufanya, in fact saa hii mngekuwa mnasikia stories zingine very different na za kuhuzunisha, lakini Mungu ni mwema, niliweza kuishika. Although nilimpiga piga mangumi kidogo hapo, utaweza kuocha kwa hiyo video, na nikatupa hiyo bunduki yake, tukaweza kujitoa tukiwa na Mazuri. Sasa pale kwa comment section ningependa unisaidie pale na mawazo yako vile nafaa kufuatilia hii kitu
Thaa 8 kĩndũ 25.
ama niachie Tom endelee ikiwa kama vile wanafuatanga kisheria. Juu niliona sasa yeye huyo jamani kama ako na cheo kushinda Tom, juu walibishana bishana kimaneno hapo, and then ni pali hata nikitoka hapo ilibidi karibu nimkanyange na pikipiki, manake mimi sitakangi mtu ananisumbua. Although nilikuwa na jeraha, sikuweza kufanya jambo la maana sana, manake mimi nilikuwa naona either nimwache akiwa kiwete ikuwe kesi baadaye, ama hiyo kitu yake pia mimi nipite nayo dakika ya mwisho, hata mimi nimwekelee moja. Nao nimenyeshewa that so nikasema wacha niwajulishe nimeenda nyumbani na niko safe. It's very late na I think kama nitaweza kuamuka vyema na masaa iniruhusu, sijui kama nitaweza kuingia live mchana ama tutaingia live masaa ya jioni.
Cause watu wengi ni kama hawakuelewa nilikuwa pale kama nilienda mishoni za Senior Dave ama nilienda ya Dangadanga, but nilienda ya Dangadanga na ule mama tukaweza kumsaidia, but hiyo I think mtawatch kwa Dangadanga na I think huyo madamu tuliweza kumsaidia, lakini Stella na huyu kijana wake ambaye alikuwa anatumia ni kama boyfriend na bado ni yeye ni boyfriend na ni gaidi. So huyu gaidi ndio boyfriend wa Stella bado. So hao tuliachia washughulikie na Tom, tulipiga simu na tuka make sure ametoka kwa gate, wamekujua na gari. Now let's wait tusikie Tom naye atatupatia ripoti gani, but mimi niko sawa, sasa ndio naelekea nyumbani. Love you so much guys, na tutaendelea na kujuliana hali, nipigie simu na tafadhali tusupport, kwa sababu inaonekana tuko hatarini kidogo, tuweze kushughulikia huyu jamaa, either kama ni kesi kisheria ama ni kienyeji kimtaa, yote tuko tayari. Love you guys kwa kunijalia na kunijulia hali. Asanteni sana, nawapenda sana. Bye bye. Good.
Excuse me. Yes?
No, don't run, don't run, be a man. Don't run, don't run, be a man. No, no, no.
No, she may kill you. Huyu atakuua.